Yaani mwanangu kama nilivyokuambia mwanangu, amini hivyo yani. Yaani pale home mwanangu mimi sipaelewi kabisa yani. Yaani mwanangu nikirudi home mara mtoto analia ndani, mara sijui mauzauza, mara mawe juu yanarusha juu ya bati. Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa yani. Simu.
Ah.
Yaani hivi unavyoniona hivi.
Eh.
Yaani sijui leo nina siku ya ngapi hizi nguo hizi sijabadilisha.
Ndio maana maskani nakuona mwanangu kila siku hivi hivi. Ah, mwanangu vipi?
Sasa unanisaidiaje juu ya hilo mshikaji wangu?
Mwanangu sikiliza.
Mimi nimevurugwa.
Sikiliza nikwambie. Wanasemaga sio mfupa nguruwe, sio nini. Sasa nikwambie kitu mwanangu.
Yaani mwanangu
Hao wachawi. Om kuna wazee. We nyumba ya kwanza mchawi, nyumba ya pili mchawi, mimi si nimekuja. Oya sikia, mwanangu mimi nina wazo.
wazo gani?
Wazo ninalo. Kijiti.
Kijiti?
Kijiti. Bangi, yani bangi ndio mwisho wa matatizo.
Ah?
Kwanza ni bangi dawa kwanza. Bangi dawa.
Kwa mwanangu unataka kuniambia mwanangu bangi hii nikivuta fresh.
Sasa na muuni siku hizi, muuni anaweza kawa na majini. Muuni hana majini.
Ila mwanangu kweli mwanangu.
Sasa wewe sikiliza, wewe piga bangi, moshi wa bangi unajaa mule, afu utaniambia mimi mwanangu. Wale wachawi wote wanatepeta. Unatafuna, unavuta. Moshi tu watakuwa wanapaa, yani wote wanapaa yani. Yaani wote kwanza utasikia mabati sasa bana yanapigwa pigwa, yaani utasikia kama misumari na
Kidume cha mbegu ndo nimekuja. Yaani sio jifanya wauni. Mimi wauni kuliko nyie. Afu mimi nimevurugwa kinyama. Mimi mshikaji wangu kashanambia. Mwana bwana, kumbe nyinyi mkichomwa na bangi tu yani mwanangu mshavurugwa yani fresh. Mimi nawachoma leo kama bangi ninayo hii hapa. Hii hapa mimi naiwasha afu hamniambii kitu. Umeona bwana, mimi mwenyewe nimepinda afu nimevuruga vibaya mwanangu. Nyie mnataka kumletea mimi uuni wakati mwenyewe muuni, mimi muuni. Mimi muuni kuliko nyie. Umeona bwana? Afu kuletea mnataka kuletea mimi habari zenu? Vipi mnaniita? Mnaniita? Njooni sasa, njooni, mimi mwenyewe muuni. Umeona bwana, afu mtaona sasa. Ngoja niwachome. Mwe mwanangu kashaniambia kila kitu. Kumbe mnajifanya wauni afu nyinyi mnaungua na bangi tu mwanangu. Nyinyi mnamwingi nani bangi tu fresh, mimi nimewaunguza. Sasa mtaona. Mtaona mtuko chafani.
Kipia! Kipia!
Niko huko.
Wapi?
Huko. Oe. Niko huko.
Vipi?
Vipi mwanangu? Yaani mwanangu vile vile ulinishauri vile vile mshikaji wangu vile vile yani. Yaani mwanangu mimi kuvuta sijavuta, yani sijavuta, yani imechukuliwa mkononi tu, yani mkononi imeisha yani.
Kivipi?
Yaani mimi ndio hivyo sijavuta, yani sijavuta mshikaji wangu hata sijui nifanyeje yani. Ushauri yani nimechukua bangi navuta tu yani. Ile bangi imeyayuka, imeyayuka ile bangi yani.
Na, sasa sikia mwanangu, hiyo stage ya kwanza. Mimi nitaboresha stage ya pili mwanangu.
Iko bora nikajaribu loliondo.
Oya, Loliondo. No.
Unaona bwana, watu wengi wanajua kwamba mtu msela lazima sio avute mibangi, lazima uvute sigara, lazima sio ukabe. Sio msela mtanashati kama unavyoniona. Msela unatakiwa ujitenge. Labda mimi nikuulize swali moja tu ndogo. Mjomba wako umemfukuza kisa nini?
Makemi hapo unajua ni kusikiliza tangia mwanzo. Mara msela mtanashati, mara msela mtana blouse. Hasa hapo nashindwa kuelewa.
Wewe mimi nijibu swali langu. Mjomba wako umemfukuza kisa nini?
Nimemtimua kwa sababu ananizingua sababu mwanangu mimi mtu ananitegemea mimi afu kwa mimi hapa nilipo takuwa ni mtu mzima, takuwa ni una familia. Afu yeye tena anakuja tena anataka aniongoze mimi wakati mimi ndo namlisha yeye.
Ndio ukafanyeje sasa?
Sasa mjomba mimi atanikazieje mimi wakati mimi mtu mzima, mimi sasa naitwa, yani nitakuwa mimi niitwe baba kwa utu uzima nilionao.
Unajua katika watu mabwege wewe namba moja. Kumbe matatizo yote wewe ndio umesababisha. Hizo ndio laana sasa.
Hiyo ni laana.
Sasa lana vipi ndugu yangu?
Mimi subiri kaka, mimi sina kuelekeza.
Maana hapo nashindwa kukuelewa.
Kosa lako wewe kumfukuza mjomba wako, kumfukuza mjomba wako na kumtimua sio kwenda wapi huko. Hilo ndio kosa. Kitendo cha kumfukuza kuelekea kijijini, mizimu ambayo ameongea nao ndio inakufanyisha hiyo barabara hiyo. Ni kosa kubwa sana kumfukuza mjomba wako.
Ah?
Mimi nakwambia kweli yani.
Wote kuniambia kwamba mjomba anaweza kupalazi.
Oho, mjomba wako ndo tatizo kumfukuza.
Wote kuniambia kwamba mjomba ana wadhifa wa mama.
Sasa
Na
mrudishe mjomba nyumbani.
yaani katika washikaji ambao wameongea swala la point, wewe umeongea point. Mwanangu wewe wako yaani wewe umenishauri.
Umeona hapo eh? Fanya hivyo sasa au sio?
Mjomba karibu karibu, yani jisikie huru. Hapa mjomba, hapa ni kwako.
Mimi hapa nyumbani mjomba wangu.
Kwa mjomba yani usijisikie usiji chochote na nini, yani wewe jisikie huru kabisa, hapa umefika.
Aha.
Hapa wewe ni kwako mjomba.
Mjomba, hapa mimi nyumbani kwangu bwana. Umeelewa bwana? Hizi ndo busara zinazotakiwa. Unajua angalia nyumba kwanza ilivyopoza. Imepoza kama imeparalyze.
Ni kweli.
Na nyie vijana tatizo lenu wagumu kuelewa. Yaani mjomba unaposikiaga mtu mzima dawa, yaani sio dawa hii kidonge. Yaani mtu mzima ukiambiwa dawa ina maana ni busara. Umeelewa mjomba wangu?
Hii kweli mjomba, nimeamini mtu mzima da.
Ndio hivyo ndugu zangu, sema nyinyi vijana sasa hivi mnakuwa hamueleweki katika maisha. Yaani mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wahenga wanakwambia hata pale Magomeni ni mikumi, sema kujawahi kushiriki wanyama. Hata huyu mwanamuziki yeye ni Diamond, lakini hajawahi kuchimbwa ardhini. Kwa hiyo unatakiwa tufanye vitu vingine kwa kutumia confidence na elimu ya kichwani. Ndio vijana nyinyi mnatakiwa mchimbuliwe chimbuliwe. Bwana. Mpita huku bwana mjomba wangu bwana. Fanya mpango katika kitu chochote kile, hebu wewe niwekee begi ndani. Mimi nimechoka bwana.
Mjomba sasa kwenye kuhusu masuala ya begi mjomba. Wewe mjomba ile ile.
Hizo sasa ndo tunaita sio busara katika maisha. Umeelewa? Wewe huwezi ukampa mjomba wako begi mimi nikeke ndani kwa sababu wewe umenipokea vizuri, kwa nini usiliingize ndani?
Yaani mjomba, kwanza mimi ningekuwa sina busara nisingeweza kukufuata. Nimeona kwamba wewe ni mtu ambaye ni muhimu sana kwangu. Umeona? Lakini kuhusu hili begi mjomba wangu nakuomba wewe lile.
Sasa hizo ndo bangi hizo. Unajua bangi inakaa kwenye kichwa cha binadamu miaka 15. Huwezi ukaacha juzi juzi tu bangi kasema itoke. Na kama inawezekana wewe hujaacha, wewe bado unavuta. Hebu weka begi ndani mjomba.
Mjomba mimi nakuomba mjomba. Kwa hili tunakuomba liingize tu begi.
Mjomba usinipigie magoti, hatupo kanisani hapa. Wewe chukua begi weka ndani. Na kuheshimu sana mjomba.
Mjomba mimi nakuomba. Mjomba wangu mimi nakuomba.
Tena suti yote hii kweli unanituma mimi niingie begi ndani? Kweli inaingia akilini? Mjomba weka begi ndani na kuheshimu ujue.
Mjomba mimi nakuomba.
Sawa sawa mjomba. Ila elewa kabisa kelele za oni hazifungui geti. Na kuheshimu sana. Subiri. Wewe kupokea hapa si unaona tabu? Si unaona tabu kunipokea mimi begi? Tulia. Najua cha kufanya mimi. Usinichungulie mimi wewe Swahili. Yaani wewe kuweka begi humu ndani wewe unaona tabu gani? Ona taneti zilivyokaa vibaya.
Mjomba, usikii chochote kwani?
Nisikie chochote nini zaidi ya kusikia harufu ya bangi humu ndani? Mjomba mimi mjomba ujue, mimi mama japo sinyonyeshi. Hebu ingia ndani huko.
Mjomba mimi ndani siingii bwana mjomba.
Hebu acha bwana wewe unakaa nje kamba za nguo wewe, hebu ingia ndani bwana.
Mimi mjomba bwana wewe hapa nje nishaeka benchi fresh mjomba, wewe njoo bwana.
Mimi siwezi kukaa kwenye benchi, mimi sio muuni wewe.
Bwana wewe mjomba njoo tuyajenge bwana huko.
Tuyajenge vipi? Lini mimi nimefanya swala la ujenzi? Mimi fundi. Hebu njoo bwana. Wewe mjomba. Hebu njoo bwana, acha masuala yako bwana. Hebu njoo tuzungumze bwana. Hebu njoo tufanye mazungumzo bwana. Wewe ndio nyumba yako unaiogopa Magufuli. Ndio bangi zenyewe.
Mjomba.
Umevuta bangi ndani unaona mawingu.
Mjomba usikii chochote bwana.
Nasikia harufu ya bangi, chochote nasikia si harufu ya bangi.
Mara watu wanaongea humu ndani. Lakini nashangaa yani. Yaani ulivyorudi wewe jana. Yaani leo fresh kabisa nimelala bila matatizo, sijaguswa popote wala sijapata kovu lolote mjomba wangu. Au hujanisikia mjomba kati na koroma?
Ulikuwa unakoroma sema uizidi nazi.
Mjomba sasa unaona unaleta utani sasa.
Mjomba mimi ngoja nikwambie mambo ya busara na ya msingi kabisa. Embe linaiva lakini haiwezi kazidi maharage ya soya, yanaiva zaidi maharage ya soya. Mjomba hata uwe mrefu vipi huwezi ukazidi mnazi. Kwa hiyo hata ujifanye mkubwa vipi huwezi ukamzidi mjomba wako hekima.
Wewe umenifukuza hapa ukaona raha kabisa, umeshaelewa? Lakini mjomba mkubwa dawa. Umeona wewe hiyo akili yako unaona hivyo vitu ni akili ya bangi mjomba. Hiyo ni bangi imekutawala. Unajikuta unapuliza bangi lako unarudi kwenye chumba chako kile pale. Ukirudi ndio unaona neti yako ile lingi la juu lile bichwa la neti ile unajua bichwa la mtu. Mimi nakushauri mjomba wangu. Sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima, umeelewa? Sasa hivi wewe acha mambo ya usela usela, umeelewa mjomba wangu eh? Wewe acha mambo ya bangi. Kiwanja chetu hichi bado kikubwa hichi. Umeelewa sijui? Unaacha mambo mengine na vyumba bado vipo hivi tumeachiwa ulisi.
Sasa nataka nijenge banda la kuku pale mjomba.
Unaongeza na hili hapa lingine. Umeshaelewa? Unachukua mke unaweka ndani.
Mimi nioe mke?
Mtu atakupa akili mke sasa.
Sasa mimi nioe mke nini mjomba? Najua unataka kunishauri vitu vya maana ndio unaanza kunishauri tena mambo mengine. Mjomba tatizo kwa hapo hapo ndo unafeli. So
Tafuta mwanamke bwana wewe.
Niambie mwanangu.
mwanangu mimi nimekuja huku, nimekuvutia huku chemba huku ili mradi tuyajenge mwanangu. Unajua nini? Yaani anko tangia anarudi pale nyumbani. Sasa hivi mambo yamekaa fresh kabisa, ni shwari. Hakuna cha kusema sauti ya mtoto.
Ah, huyo anko wako mwanangu sio. Wewe akati hayupo vitu vaga vaga. Yeye amerudi kila kitu fresh, sasa unategemea nini? Anko si ndo kawazima, anko ndo mchawi, wewe vile ndo vitu vyake.
Maisha fresh.
Yaani vile ndo vitu vyake.
Ila mwanangu unaosema hilo?
Ndio maana karudi kila kitu fresh.
Ila unaosema hilo litakuwa la ukweli.
Mimi sina kuchana wewe mwanangu, lazima nikuchane mwanangu.
Ila unasema hilo litakuwa kwa sababu yani tangia sasa nalala fresh tu, usingizi fresh na nini.
Mwanangu wako ndo tatizo hiyo. Mwanangu tuachane na hayo mwanangu. Wewe kitengo basi siku hizi sikuoni mwanangu.
Mwanangu sasa kuna michakato mwanangu naifanya. Mwanangu.
Ah, kwa unataka kula mwenyewe mwanangu. Uongo.
Mimi mwenyewe wazi mwanangu.
Mchakato gani tuambiani?
Au si wazi mwanangu.
Au si?
Tupi mwanangu wewe mwanangu sasa tutakutupaje mwanangu?
Au sio?
Tutapichana tu kuna fresh.
Mwanangu mimi mwanao huwezi ukanitupa mwanangu. Kwa hiyo sasa sikiza mwanangu. Kuna mtu nimemwachia gari yangu basi akanipiga bubabu ule, ngoja niwahi kama vipi. Maana unajua madogo siku hizi hali ngumu.
Ila mwanangu sasa nao madogo wale vipepsi kinoma.
Sema timba mwanangu, kitengo sikuoni mwanangu, timba.
Wewe mwanangu na hilo swala ndio umelishuka.
Sasa sikuoni mwanangu, kumbe unaunga ngapi? Au una mafanikio?
Mjomba.
Oh!
Wapi mjomba?
Niko huku. Ah, anko. Anko. Vipi?
Anko vipi?
Wah.
Mimi nakutafuta muda mrefu ile.
Sasa unanitafuta ndugu yangu, utaita kuku maana ufuta chakula cha kuku au njiwa. Niambie ndugu yangu.
Unarekebisha rekebisha humu ndani vipi?
Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kidogo mjomba wangu. Unajua kile kiziangalia hizi bati hizi zinanitia sana uchungu.
Basi unataka kuziuza hizi bati wewe.
Mjomba mimi sina maana hiyo. Mimi sina tamaa kama wewe mjomba bwana.
So hivyo maana ushaanza kusema bati bati utakuja kuzipiga bei.
Aka? Ah, mimi sina maana hiyo. Ngoja nikwambie kitu mjomba. Maana tangia wazazi wako wewe wafariki. Umeelewa sijui? Nimeshaona hizi bati zinakaa. Nimefikiria hizi bati kwa nini tusiezeke juu huku kama limetoboka toboka na vuja tunaezeka vizuri. Unamtafuta mpangaji unampangisha hapa. Tunapata riziki.
Ushaanza masuala ya wapangaji, wapangaji sio wanavyozingua. Mimi sina hamu hata na wapangaji.
Wewe usiwe na maana hiyo. Wewe usijali. Wewe angalia tu mkono unaingia kinywani.
Mbona maneno mengi sana.
Ah, mimi nakwambia ukweli.
Sema nini? Mimi nilikuwa nakushtua hivi nataka niwe kwenye michakato yangu sasa. Ila kama kawaida samangi inabidi asituchoke.
Wala usijali, mimi nitaenda, kila kitu utakuta kiko sawa.
Au vipi? Mjomba.
Basi mimi ngoja malizie kuzifunga funga.
Fresh mjomba.
Fanya hivyo, piga kazi kijana wangu bwana.
Haina noma.
Huo ndio ujasiriamali.
Him and just see, and just see today is a win forever mass for Christmas Day. Lingo bell, lingo bell, lingo bell na Jehovah aile. Ukiwa na njaa utafanya kila mbinu. Sasa hii nyimbo inaeleweka vipi? Njaa mbaya bwana, sikwambie mtu bwana. Njaa. Ngoja nishinde nayo haya. Ah, kijana. Nakula leo. Hapa naona kabisa dalili za leo. Mjomba.
Ah.
Mbona una breki?
Unajua wewe inakuja huku nasikia kule Christmas Day. Sasa nikafikiria kwa mwezi wa 12 tayari.
Sio mwezi wa 12, siri ya kata naijua mtungi.
Naona mzee umeamua kukaa hapa hapa kabisa.
Bora nikae hapa hapa.
Ah.
Na ninacho tafakari mimi huenda hizi sekunde kadhaa huenda tutashiriki kwenye hili zoezi.
Ngoja niweke mazaga zaga, alafu kama kitu tunakuja kukipiga hapa hapa kabisa.
Ndio naenda kuchukua ugali. Haya bwana. Angejua anko huyu. Angejua maisha yanavyoenda ndo angejua kuna nini kule ndani. Huwezi kukaa unashindwa kuwashirikisha wenzako kweli. Matatizo
Mjomba.
haya. Mjomba.
Ah, hii mjomba tunafanyana sasa kusudi hii mjomba.
Yashamkuta sasa.
Wewe nimekwambia kabisa kwamba kila kitu ukirekebishe. Sasa wewe umina narudi ndani hamna kitu.
Unaona?
Sasa ndio nini sasa mjomba?
Mjomba, ngoja nikwambie kitu. Unajua Bongo Flava inahitaji featuring. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nyimbo yako ushaona sasa na matusi imefungiwa. Kwa hiyo ndo najipendekeza kwangu sasa.
Nimekushirikisha kwamba kachukue unga kwa Mangi, ulete hapa, rekebisha, mimi naenda kutafuta nani samaki.
Niambie tumerekodi studio gani?
Ugali.
Ugali si ndo nyimbo ya zamani ya Nature. Wewe collab hujanipa mimi collab.
Wewe utakuwa umekula peke yako.
Subiri, wewe kwa Mangi kule unadaiwa udaiwi? Mimi nimeenda kule kwa Mangi kule ananiambia kabisa huyu bwana hapa ana madeni.
Kwa Mangi kweli nadaiwa.
Sasa wewe unataka kutunza siri. Kaukau haina siri mjomba, kuitafuna jirani yako lazima atasikia. Tumia vitu vingine kimsingi kabisa. Wewe ungenishirikisha. Wala mimi kule kwa Mangi nadaiwa, mimi ningejua nifanye mpango vipi.
Kwa Mangi kakataa kukupa unga.
Kakataa kata kata kwenye kijiji cha Mkata, na ndio maana umeona mimi nimekaa hapa na kata embe. Ndio maana nikwambia sekunde hizi kadhaa tutashirikiana kwenye jambo hili.
Sawa mjomba. Sasa cha msingi nini mjomba?
Kata hapa.
Mwanamume afi njaa. Kama mwanamume afi njaa, basi ngoja mimi niende zangu hivi, lodi tena narudi lodi sasa. Nikafanye fanye kama vipi? Tutakisimamisha jioni.
Sasa hapo mjomba unakosea unajua. Ina maana mimi na wewe unajua asubuhi tunakuwaga tunapiga neutral. Kwa hiyo ina maana mpaka mchana leo ina maana napita neutral. Kwa hiyo mpaka usiku.
Ah, mjomba tena kushakuwa kugumu.
Sio kwa ugumu bwana.
Kushakuwa kugumu mjomba. Sasa cha msingi nini wewe vumilia. Mimi kati na atomaza ile embe, ngoja nirudi zangu lodi.
Mjomba elewa kabisa. Hata bendi ya moto sema haivishi maharage mjomba. Umeelewa sijui eh?
Mimi ndio nikakwambia yani mtu mzima atishiwi nyau. Kwa naamini kwamba wewe huwezi kubabaika na chochote. Mjomba. Wewe mjomba mtu mzima bwana.
Wewe mjomba ndo unaondoka hivyo.
Ah, unaona kama nataka nipote njia bwana.
Wewe ndo unaondoka kweli mjomba?
Wewe ndio unasema nataka nirudi nyumbani kati kuna job bwana.
Unajua umesikia anko unapoelekea anko unataka kuniua mimi unajua mjomba?
Mjomba wewe bwana.
Wewe mjomba wewe. Ina maana hatuli kweli?